Tayari serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeshaunda baraza hilo la kuangalia utoshelevu wa chakula Tanzania, au tunaita Presidential Food and Agriculture Delivery Bureau, na baraza hili litakuwa na wajumbe hawa wafuatao: Mheshimiwa Mizengo Kayanza Pinda, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia atakuwa mwenyekiti wa baraza, mtoto wa mkulima. Miaka yake yote alikuwa anasema mimi ni mtoto wa mkulima. Sasa mwanga mpe nani? Mchawi mpe mtoto ale, sio? Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakukabidhi baraza la kukuza kilimo Tanzania. Lakini wajumbe wengine watakuwa ni Mheshimiwa Haile Mariam Desalegn, ambaye pia atakuwa ni mjumbe wa baraza letu, na yeye tumemuweka kwa sababu yuko machimboni huko, lakini kubwa ni yeye aliyesema Tanzania move, move, move. So katika ule mwendo yeye ndio atakuwa anatusukuma tuende huo mwendo. Tumemweka pia Bwana Geoffrey Kirenga, mkurugenzi mtendaji wa SAGCOT, na hii ni kwa sababu ya performance nzuri katika eneo lile ukanda wa SAGCOT, na tunataka utumie experience hiyo hiyo kufungua zoni nyingine za kilimo ndani ya Tanzania. Lakini pia tuna Bwana Andrew Masawe ambaye alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo. Sasa ile experience aliyoipata miaka yote aende akatumie huko. Baraza hili pia litakuwa na secretariat yenye wajumbe wafuatao. Kwanza, Dr. Florence Turuka ambaye alikuwa katibu mkuu ndani ya serikali yetu, lakini kwa sasa ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo pale SUA. Lakini mjumbe mwingine wa secretariat ni Dr. Jacqueline Mkindi, mkurugenzi mtendaji wa Tanzania Horticulture Association TAHA, tukijua kwamba kwa sasa hivi mazao yanayoleta fedha haraka haraka ni horticulture. Kwa hiyo tunakuweka huko kawaingize vijana kwenye horticulture, ni quick win sector, tuuze tupate fedha haraka. Lakini pia mjumbe mwingine wa secretariat ni Dr. Mwatima Juma. Yeye ni mwenyekiti wa Tanzania Organic Agriculture Movement au TOAM. Kwa hiyo hawa, hili ndio baraza na wajumbe wa secretariat, tunawatakia kazi njema, na kwa namna ya pekee napenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Desalegn kwa kukubali uteuzi wetu. Tulimconsult kwanza na akasema go ahead, niko nyuma yenu. Kwa hiyo tunashukuru sana. Nia ya serikali ni kushirikiana na wenzetu kutekeleza azma ya nchi za Afrika kujitosheleza kwa chakula. Penda nitumie fursa ya mkutano huu pia kuzindua rasmi baraza hili siku ya leo. Kwa hiyo kesho kwa mkitoka hapa mbaneni waziri wa kilimo waoneshe ofisi yenu wapi, na kesho muanze kazi. Mmeshazinduliwa. Sasa ni matumaini yangu kwamba kwa kuzingatia uzoefu mlionao nyote wajumbe wa baraza, lakini pia secretariat, mtakwenda kukuza sekta hii na kwamba rais amepata washauri proper wa kunishauri kwenye sekta hii.